Kulikuwa magharibi, vyote vilikuwa kimya kukilima pahali Yesu alipokuwa akilomba. Alikuwa peke yake. Watu wote waliokuwa pamoja naye siku nzima walikwenda kwao. Wanafunzi wake walikwenda vilevile. Waliingia chomboni kuvuka bahari ya Galilaya. Yesu alilomba Baba yake mbinguni. Alilombea watu. Alilombea wanafunzi wake vilevile. Upepo mkubwa ulianza kuvuma. Bahari ikachafuka na mawimbi yakapika ndani ya chombo. Wanafunzi wakavuta nguvu yuli ya bahari. Hata ilipopita kama zamu ya 4 ya usiku. Ilikuwa usiku kabisa na walikuwa katikati ya bahari ya kuchafuka. Yesu aliyua yuli ya tabo yao. Alifahamu mateso yao. Katikati ya upepo na mvula alifika karibu nao. Hata bahari haikuweza kumuzuia kufika kwao. Akafika karibu nao akitembela yuli ya mai. Na wakati wanafunzi walipomwona akitembela yuli ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni maono. Wakalalamika kwa sababu ya woga. Lakini mara moya Yesu akawaambia akisema, muwe na furaha, ni mimi, msiogope. Petro mwanafunzi mmoja akamujibu akisema, Bwana, ikikuwa wewe, uniamuru nifike kwako yuli ya mai. Na Yesu akasema, kuya. Petro akashuka chomboni akatembela yuli ya mai ili aendee Yesu. Lakini wakati alipoona upepo na mawimbi, akaogopa na akaanza kuzama. Akalalamika, Bwana, uniponishe. Mara moya Yesu akanyolosha mkono wake na kumshika. Akamwambia, wewe mwenye imani ndogo, kwa nini hukuniamini? Wakati Yesu na Petro walipopanda chomboni, upepo na mvula ikakoma. Kisha wanafunzi waliabudu Yesu na kumwambia, kweli wewe ni mwana wa Mungu. Ndiyo, chombo kilivuka bahari. Ndiyo, Yesu ni Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu. Yeye ni yule Baba aliyetuma duniani. Yesu alikuya kutuokola kutoka tufani ya woga na uovu. Alifika kuingia katika chombo pamoja nasi, kuingia katika maisha yetu. Leo sasa Yesu anasemezana nawe, anakuambia uwe na furaha, ni mimi, usiogope. Utamgeukia na kutia imani yako yote ndani yake pekee. Yeye pekee ni mwenye nguvu, yeye pekee anaweza kukuokola. Miungu mingine inaweza kukuogopesha tu. Yesu ni Mungu wa kweli, anakupenda. Umwamini na kumwabudu.